Ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mama Samia hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu leo sio sehemu yangu ya kuzungumza, lakini naomba kwa ruhusa yako niongee mambo manne kwa kifupi sana. Cha kwanza ni shukurani kwa mkurugenzi wa hoteli ya Canopies ndugu Dezi pamoja na management yako kwa uthubutu wenu wa kuongeza idadi ya hoteli katika mji wetu. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo linaenda sambamba na shukurani, ni kwamba tunashukuru unapoongeza hoteli. Mimi kama msimamizi wa mapato ya serikali, ambayo ndio kazi yangu kubwa, kuhakikisha tunakusanya kodi na mapato mengine yote ya serikali. Kuanzisha kwako hoteli kunatuongezea sisi kama serikali na halmashauri ya Songea mji au manispaa, ambayo tutakuwa ni chanzo kingine cha kukusanya mapato, lakini vile vile unaongeza ajira kwa wananchi wetu. Swala la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wito wangu kwa wawekezaji wengine wana Ruvuma, lakini na Watanzania wote kwa ujumla na watu kutoka nje. Kama ambavyo jana tuliona tunavyo vivutio vingi katika mkoa wetu na vivutio vingi vya utalii vinahitaji hoteli. Ni waombe wana Ruvuma waliopo ndani na nje ya mkoa, Watanzania wote na wageni wote kutoka sehemu mbalimbali, bado tunayo maeneo mengi mazuri kwa ajili ya uwekezaji upande wa hoteli. Kwa hiyo niwaombe wajitokeze kwa wingi kuja kujenga hoteli nyingi na za kisasa zaidi. Lakini la mwisho ni kuhusu kilio cha barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe mwenyewe unafahamu kwamba tayari serikali imeshatenga pesa na mwaka huu ujenzi wa barabara ya kutoka Songea kwenda Njombe utaanza, ambapo awamu ya kwanza kilomita zipatazo 100 zitajengwa kwa kiwango cha lami kutoka mji wetu wa Songea mpaka kwenda eneo la Rutukira. Mheshimiwa Samia oye! Lakini ili kupunguza msongamano wa magari katika mji wetu wa Songea, mwaka huu tena tutajengwa barabara ya bypass ambayo itatokea Seed Farm inakwenda kutokea eneo la airport yenye umbali wa kilomita zipatazo 20 mpaka 21. Na nitumie fursa hii kutufikishia salamu zetu na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo anaendelea kututhamini watu wa Ruvuma, kwa sababu hadhira hii.
Selous TV, tupo pamoja.